Again with the very key voices, but Meru residents took to the streets today, demanding that embattled Governor Kawira Mwangaza vacates office. The protesters marched to the county government offices, accusing Mwangaza of holding the position illegally. Police were forced to disperse the crowd with tear gas after demonstrators lit fire outside the county offices. Mwangaza was impeached by the Meru County Assembly, with 40 out of 69 members voting to remove her from office for the third time since she assumed office. The Senate upheld the impeachment on Tuesday last week.
Mama aende nyumbani na aende kwa haraka. Na hii ilikuwa mazoezi, hatujaanza mchezo. Mchezo tunaanza kuanzia kesho. Hatutatoka kwa barabara mpaka tujue kama mama anaenda ama kama haendi.
Na bado yeye tunaona akiendelea hata kusaini mambo ya budget. Tunasema Kawira hata hiyo budget amesaini ni illegal. Ni kama mtu kama huyu aende asaini budget ama hata mimi ni sign governor budget, sababu Kawira is already a impeached governor. Na sisi wakaaji wa Meru tunasema Kawira tumechoka na ukalulu wako hapa Meru.
Sasa ile kitu sisi tunataka ni kutafsiriwa vizuri, kuambiwa kama Kenya Gazette ndiyo iko mbaya ama ni hao majaji tena wamekuja kusimamiza hii maneno ya Meru County. Sisi kama Mutuma M'Ethingia hata kuwa ameapishwa kutoka hapo, tutakuwa kwa barabara mpaka tuone ya kwamba tumefanyiwa haki yetu.